Kuelekea kwenye msimu wa 25-26, klabu yetu imejipanga vizuri, tutarudi tukiwa imara zaidi. Tutahakikisha tunafanya yaliyokuwa bora ili kuwafanya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waendelee kufurahia mafanikio ya klabu yao. Na sisi kama viongozi tukiwa tunaelekea kwenye mwaka wetu wa mwisho wa uongozi wetu baada ya kuchukua hatamu kwa miaka 4 na sasa tumeshahudumia miaka 3, tutaendelea kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wetu wanakifurahia, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usimamizi mzuri wa klabu yetu, ikiwa ni pamoja na kupambana kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye klabu yetu. Haya makombe matano ni ishara tosha ya jitihada ambazo zinafanywa na uongozi, lakini pia najua mwakani kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans muendelee kutuunga mkono na tutahakikisha tuna retain makombe haya. Na lile ambalo limezungumzwa la mashindano ya kimataifa, nafikiri deni kubwa tunalo mwakani katika msimu unaoanza wa 25-26. Nafikiri focus yetu pia kubwa itaelekezwa huko, na focus hii itaanza kwenye maandalizi, lakini tutarudi nyuma kwenye usajili bora ambao tutakaofanya msimu huu. Kwa muktadha huo, tutaendelea kwa hali na mali kuhakikisha tunafikisha makubaliano. Hatujafikia makubaliano ya kuextend mkataba, najua linaweza kuwa ni swali, lakini nikiri ya kwamba tuna mjadala ambao unaendelea, na mjadala huo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu huenda tukafikia, kwa sababu tumeona dhamira dhati kabisa kutoka kwenu SportPesa ya kutaka kuendelea kushirikiana na mabingwa wa nchi hii, na sisi pia tusingetamani kwenda kwa mdhamini ambaye hajawahi kuwa bingwa. Tutabaki kwa mdhamini ambaye ni bingwa. Lakini ndugu wanahabari, kilichotukutanisha hapa kikubwa ni hili la kupongezwa kutoka kwa mdhamini wetu, na tumeshuhudia professionalism kutoka SportPesa, usimamizi mzuri wa makubaliano kutoka SportPesa ambao tumekuwa nao kwa miaka 8, usimamizi ambao haujawahi kuwa na shaka katika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Hizi hesabu ambazo wamezitaja hapa za zaidi ya milioni 262 ni hesabu zinazotokana na makubaliano ya kila hatua ya mafanikio ambayo klabu imeafikia. Kila hatua kuna mataji ambayo tumechukua hapa, na mataji hayo kwenye mkataba yanaeleza wazi, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, na taji hili lina thamani ya kiasi hiki. Na kinachokwenda kukabidhiwa hapa ni kile ambacho kipo kwenye mkataba. Na mimi niwapongeze sana SportPesa. Hatujawahi kuwa na shida ya kimalipo kutoka kwao, na hiyo ndio obligation kubwa SportPesa wanayoisimamia, na hawajawahi kuwa na shida kwenye kutekeleza yale ya mkataba kutoka klabu ya Young Africans. Tumehakikisha yale yote yaliyokuwa kwenye mkataba upande wetu yanatekelezwa, na tunakwenda beyond kile ambacho kipo kwenye mkataba ili kuhakikisha mdhamini wetu kwanza anafurahia, lakini la pili anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na sisi. Tunavyoona miaka 8 hii ya SportPesa na Yanga, tunatamani miaka hii 8 izidi. Haiwezi kuzidi ikiwa sisi kama club hatuipi thamani ambayo inastahili mdhamini wetu mkuu. Kama hatujampa hiyo thamani, hatuwezi kurudi kwenye meza moja mkataba utakapokwisha. Kwa mheshimiwa, nikuhakikishie tutakwenda kuhakikisha mahusiano yanadumu na yanaboreshwa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Na tumeweza kudeploy mtu anayeitwa relationship manager kuhakikisha wadhamini wetu wanapata stahiki zaidi ya kile ambacho kipo kwenye mkataba. Huko nyuma hivi vilabu vyetu vilikuwa sio professional kiasi kwamba vikipata pesa ya udhamini vinahakikisha zile pesa zinatumika kwa ajili ya club, lakini yale ambayo yapo kwenye mkataba hayatekelezwi, na vilikuwa vinapelekea wadhamini wengi kuona hakuna value for money, na hicho kitu kimerudisha nyuma sana aspect ya udhamini kwenye taifa letu. Lakini sisi tumedeploy an individual, kazi yake kuhakikisha anasimamia yale yaliyokuwa kwenye mkataba na zaidi, ili kuhakikisha mdhamini anafurahia, anapata haki yake, lakini anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na klabu yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie tutaendelea kufanya kazi na SportPesa kwa kiwango cha juu kabisa, Na tutaendelea kutengeneza value for money ili tukija tukitaka increments katika udhamini lisiwe jambo la mjadala, mlione kabisa tunastahili kuwa hapo. Aidha, niwashukuru wanahabari, mmekuwa sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe unaotoka kwenye klabu zetu. Mmekuwa watu mnao pioneer, mnaokuwa vinara wa kuhakikisha taarifa nzuri zinakwenda kwenye public. Na kazi kubwa ya mahusiano haya ya kimpira na wadhamini wetu imefanywa sana na wanahabari. Wanahabari wamekuwa chachu ya kuonyesha mahusiano haya na wametengeneza product ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa mlaji, na product hizo zinawanufaisha pia wadhamini wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayoifanya. Aidha, kuelekea kwenye msimu wa 25-26, klabu yetu imejipanga vizuri. Tutarudi tukiwa imara zaidi. Tutahakikisha tunafanya yaliyokuwa bora ili kuwafanya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waendelee kufurahia mafanikio ya klabu yao. Na sisi kama viongozi tukiwa tunaelekea kwenye mwaka wetu wa mwisho wa uongozi wetu baada ya kuchukua hatamu kwa miaka 4 na sasa tumeshahudumia miaka 3, tutaendelea kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wetu wanakifurahia, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usimamizi mzuri wa klabu yetu, ikiwa ni pamoja na kupambana kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye klabu yetu. Haya makombe matano ni ishara tosha ya jitihada ambazo zinafanywa na uongozi, lakini pia najua mwakani kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans muendelee kutuunga mkono na tutahakikisha tuna retain makombe haya. Na lile ambalo limezungumzwa la mashindano ya kimataifa, nafikiri deni kubwa tunalo mwakani katika msimu unaoanza wa 25-26. Nafikiri focus yetu pia kubwa itaelekezwa huko, na focus hii itaanza kwenye maandalizi, lakini tutarudi nyuma kwenye usajili bora ambao tutakaofanya msimu huu.